مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان.
Juu yenu saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkapata takwa kutokana na hiyo saumu au kwa kupitia hiyo saumu. Kwa hivyo ukiangalia aya hii Suratul Baqara 183, kwanza inaanza ya ayyuhalladhina amanu. Hapa kuna wito, na wito huu wanaitwa au wanalinganiwa waumini, kwamba man amana billahi wal yawmil akhir au amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi. Kwa hivyo ni kwamba waumini ni wewe na mimi ambao tunakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tuna iqamu sala, itau zaka, saumu Ramadhan, hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ya ayyuhalladhina amanu. Sasa maadamu umeitwa, ukiitwa unatakiwa uitike. Kwa hivyo sote sisi ina maana tunamuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuita. Sasa kama tumemuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nyi, enyi ambao kwamba mmemuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuitika wito huo, anatueleza, anatupa habari, kutiba alaikumus siyamu, mnachoitiwa nyinyi waumini mjue kwamba kutiba alaikumus siyamu, kuanzia leo kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa juu yenu nyie saumu. Na pia kutokana na habari hiyo, kwa sababu hii ni habari, anatupa habari. Kwa hivyo pia kwa upande mwingine utangazaji na uandishi wa habari kaanza tangu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni aya imo katika Qur'ani, katika msahafu imeandikwa, na aliyotoa habari hii ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na njia mbalimbali za Jibrili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni habari ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na habari yenyewe kutiba alaikumus siyamu. Kwa hivyo pia kidunia tunaweza tukasema kwamba masuala ya uandishi wa habari asili yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyotekea misingi. Na pia kuna aya nyingine ambazo zinatueleza utaratibu wa habari kabla ya kuzitoa au kuzisambaza. Kwa hivyo haya yote yanatuhusu sisi waumini. Kutiba alaikumus siyamu, muwe na habari kwamba mmefaradhishiwa juu yenu ninyi saumu. Kuna swala jingine kwamba kutiba kwa Kiarabu chetu cha kawaida, kataba ameandika, kutiba kumeandikwa. Lakini maulama wafasiri wa Qur'ani wanasema hii kutiba hapa ina maana ya furidha. Wanasheria na vitabu vya kisheria katika Uislamu ulimwenguni kote wanakubaliana kwamba kutiba hapa kwa maana furidha, na furidha ina maana kwamba mmefaradhishiwa, na kufaradhishiwa kwa Kiswahili chetu ina maana kwamba mmewekewa ni jambo la lazima. Ukiambiwa kutiba au furidha ina maana umewekewa jambo hili ni lazima. Kwa hivyo sisi waumini tulioitwa tunapewa habari kwamba ni lazima swaumu kwetu sisi, ni lazima swaumu. Lakini baada ya kuiangalia swaumu, Au kwa haraka haraka ukiangalia saumu, unaona kwamba saumu ni kuacha kula, hupati fursa ya kula wala kunywa. Sasa kibinadamu, kwa sababu unaona kwamba hapa mambo ya kukatazana kula na kunywa, kibinadamu unaweza kidogo hata usitafsiri hivyo, lakini kwamba ukawa na unyonge kwa kiasi fulani, kufunga. Sasa hilo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, na akasema wanalamu ma tuwaswis bihi nafsuhu. Alisema yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu, lakini pia akaeleza wazi wazi wanalamu ma tuwaswis bihi nafsuhu. Mwanadamu kuna vitu vinamtia wasiwasi wakati mwingine. Anaweza akapata mashaka mwanadamu kwa maumbile yake ya kibinadamu, kuna vitu anaweza akapata mashaka kutokana na vitu hivyo. Anaweza akapata wasiwasi. Ili kumtoa wasiwasi mwanadamu huyu mu'min ambaye kafaradhishiwa ibada ya saumu asiwe na wasiwasi wa saumu, akamtuliza, akamliwaza. Na hapa kuna swala jingine la dawa. Na dawa ni elimu, ni somo, ni fani katika elimu na katika fani za dini ya Kiislamu, kwamba maliwazo yenyewe kama kutiba ala alladhina min qablikum, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi na saumu. Wewe sio wa mwanzo kufaradhishiwa kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Ina maana wapo waliokuwepo kabla yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walifaradhishiwa ibada ya Ramadhani, saumu ya Ramadhani, na waliweza kufunga pamoja na mashaka, na sisi tumefaradhishiwa vile vile. Lakini saumu yetu sisi ni nyepesi, hata kisheria pia kuna hukumu zimefanywa nyepesi. Ukitizama na wao, yani ukilinganisha na wao, sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam funga kwetu imekuwa ni nyepesi tofauti na wao wenzetu. Japokuwa mwanzo mwanzo ilivyofaradhishwa kidogo kulikuwa na baadhi ya hukumu ziliwabana masahaba waliokuwepo wakati huo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe anamjua mwanadamu, akazifanyia yani marekebisho kwa lugha kidunia, zikashuka aya za kufuta hukumu ile na kuweka hukumu nyingine. Ni jambo la kawaida katika Qur'ani, kabla ya kumalizika zile aya au sura zilizokusudiwa, kulikuwepo mwanzo ulikuwa na utaratibu, baadhi ya aya hukumu zinafutwa, zinakuja aya nyingine au sura nyingine, zinashika nafasi, nyingine zinafutwa kabisa, nyingine zinabadilishwa. Ni vitu vya kawaida ilikuwa. Sasa hivi hakuna tena swala hilo, lakini hapo mwanzo zipo, na hizo ni fani, ni masomo katika masomo ya Qur'ani ya kujua aya zilizokuwa nasikh na zilizokuwa mansukh. Nasikh ni zile aya zilizokuja kufuta aya zilizotangulia au baadhi ya aya, na mansukh ni zile aya zilizofutwa. Hiyo ni sehemu ya masomo katika masomo ya dini ya Kiislamu ambayo yanahusiana na Qur'ani, na pia ni masomo ya kisheria, kwa sababu hata katika sheria wenyewe wanasema kwamba huwezi ukawa mufti wewe au ukaingilia masuala ya kisheria ukatoa fatwa kama huzijui hizo aya ambazo ni nasikh na ambazo ni mansukh, kwa sababu kuzijua aya hizi kutakusaidia wewe katika kutoa hizo fatwa zako. Utapata miongozo ambayo itatokana na hizi nasikh na mansukh. Kwa hivyo wenzetu mwanzo walianza katika hali ngumu au mazingira magumu, lakini baadaye wakawekewa vizuri. Lakini pamoja na hayo mazingira magumu walikuwa wanafunga hivyo hivyo, na hawakufunga shingo upande, hapana. Kufunga wanafunga, lakini kuna ule ubinadamu wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, Kuna mambo yalikuwa yanawatia wasiwasi kama vile kwa nafasi yao ya kibinadamu ya kawaida. Hawakuwa na tatizo na swaumu, lakini ubinadamu kuna wakati ulikuwa unawasumbua, na ni nyakati za usiku, sio mchana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawahurumia, akawaletea sheria na hukumu nyingine. Kwa hivyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, msiwe na wasiwasi na swaumu kama mlivyofaradhishiwa nyie, lakini pia kuna wenzenu walifaradhishiwa swaumu. Haya, kinachokusudiwa nini mpaka tufaradhishiwe swaumu? Anasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi kwa hiyo swaumu mtakapoitekeleza ibada ya swaumu mtapata takwa, mtapata ucha Mungu, imani zenu zitapanda, zitafika katika daraja ya juu. Kwa sababu ya ayyuhalladhina amanu, waumini ambao ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kinachotakiwa siku ya kiyama, siku ya hesabu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wawe wako juu zaidi, wawe wanaongoza katika sifa nzuri na mambo mazuri na neema na kuingia peponi. Kwa hivyo ili umma huu uongoze siku ya kiyama na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajisifu au ajinasibu, ajifakharishe kwa umma wake, ina maana sisi tuwe na daraja za juu, ibada zetu, malipo yetu yawe ni ya juu. Kwa hivyo ili tuwe na viwango ambavyo vitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuongeze jitihada katika amali njema. Kwa hivyo ili jitihada zetu, amali zetu ziongezeke kwa kiwango kikubwa sana, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alipendelea, alionelea atuwekee ibada ya saumu, funga ya Ramadhani. Na ndani ya funga Ramadhani akatuwekea utakachokifanya katika mwezi wa Ramadhani katika amali njema, basi wewe unapata daraja kiwango cha juu kabisa. Kinaanza 1 kwa 10, kinafika mpaka kwa 700, mpaka kwa 70,000, kinakwenda mpaka adhaafan mudhaafa. Hesabu anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yanayopatikana kutokana na amali na ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, idadi yake anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe akasema saumu ni yake yeye, kwa hivyo na yeye ndiye anayelipa. Hapo hatumwi malaika hapo kukuandikia wewe thawabu wakati wa saumu ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani hatumwi malaika, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatoa mwenyewe anazotaka thawabu kwa idadi anayotaka, kwa kuzingatia amali na ibada uliyoifanya, ili siku ya siku sisi tuwe ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuko juu zaidi. Kwa hivyo ili tuwe juu zaidi, tuwe na takwa, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkapata kuwa na takwa. Tukiwa na takwa, ina maana imani zetu zitakuwa ziko juu zaidi. Tuliambizana darsa iliyopita kwamba mashekhe na maulama wanatuambia imani inapanda na kushuka. Kwa hivyo wewe unatakiwa siku zote imani yako ipande mwisho kwa kiwango usichokijua wewe, na uogope sana kushuka imani yako, hata kichembe ujitahidi isishuke hata kichembe. Kwa hivyo huu mwezi wa Ramadhani, funga ya Ramadhani ni sehemu, ni kambi ya kutufanya sisi tuweze kujijenga katika kupandisha imani zetu kwa kiwango cha juu kabisa. La'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkapata takwa, kwamba mkapata kuwa watiifu, mkapata kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkapata kuamrishana mema na mkapata kukatazana maovu. Ina maana mtapata kuwa watiifu zaidi. La'allakum tattaqun, ina maana mtapata kuwa watiifu zaidi, mtaepukana na maasi, mtaepukana na madhambi, mtaepukana na mambo ya haramu mkiwa na takwa. Na ukiangalia kwa haraka haraka, kila mmoja anakubali kwamba ndani ya Ramadhani kuna mambo unayaepuka, na vile kuyaepuka mambo hayo ndiyo takwa yenyewe hiyo, na sio mambo ya maasi, sio mambo ya haramu, mambo ya halali yako. Kwa mfano, wewe unapenda doriani, ukipewa pakacha la doriani huligusi hata moja, unasubiri magharibi. Wewe kama unapenda juisi, sijui juisi ya nini, upewe drop la juisi huligusi, unasubiri mpaka ifike magharibi. Na unaweza ukakusanya vitu aina kama 5 au 6 vile unavyovipenda, huvigusi, unaviweka mpaka magharibi wakati wa kufungua utakapofika au wa kufutari. Ile ni takwa. Hata kama uko peke yako wewe, hata kuramba kitu hukirambi. Mpaka kina mama kuna wengine katika kupika futari, masuala ya kifiki na masuala ya kisheria, anaruhusika kuonja kidogo, kuramba. Kuna utaratibu wake maalumu kwa dharura, kwamba ili yani vitu vipate kukaa sawa, mapishi yakae sawa. Lakini pia wapo kina mama ambao wanaogopa hata ile kuramba, kuonja kidogo ile vile vile anaogopa, hata aambiwe kisheria inaruhusika, lakini anaogopa. Nini? Takwa. Na wewe mkeo mwenyewe halali yako, yani hukubali mchana wa Ramadhani, utastahimili mpaka ifike usiku. Hiyo ni takwa. Siku za kawaida huwezi, umtizame kwa macho tu huwezi, lakini sasa hivi unasubiri mpaka imalize siku ile magharibi. Na wengine ndio wanaweza kwamba, na sifikiri kama ipo hali hiyo sana, lakini kwamba kisheria inaruhusika kwamba futari ikawa ndio huyo tendo la ndoa, sheria inaruhusika. Lakini na mtu mbaya ikifikia hapo tena ni hali mbaya sana hiyo. Lakini pia unaweza ukastahimili, hata kama ulishikika mchana ukastahimili, na ikifika wakati wa kufutari tena ukaachana nayo hayo, ukatizama somo yako, maana kuna isha, kuna tarawehe, kuna habari mbalimbali za Ramadhani. Yani ukishughulika na Ramadhani wewe wala huna, yani hata mkae nyumbani pamoja saa zote wala hutoshughulika, maana kuna ratiba zile za Ramadhani peke yake. Wewe kutafuta hizo amali njema, wewe mwenyewe utakuwa huna nafasi, uko busy. Na hata bilisi vile vile hakushughulishi kama siku za kawaida. Sasa hii ni takwa inayotafutwa kwamba inapomaliza Ramadhani tusiwe wepesi wa kuyumbishwa na kubabaishwa na bilisi tukaingia kwenye maasi kirahisi. Kinachotakiwa kwamba tujijenge ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani tuwe na takwa, na hii takwa tutakayopata baada ya Ramadhani tuishi bila kuendeshwa na kubabaishwa, kuendeshwa mchomo na ibilisi na kubabaishwa na ibilisi, yani kiasi kwamba maasi yanakuwa mengi kuliko ibada. Utiifu unakuwa ni bahati mbaya, ni bahati nasibu kuwa mtiifu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuwa muasi, kuliko kuwa mkorofi, kwa sababu ya ushawishi wa ibilisi. Na tunampa nafasi sisi wenyewe. Kwa hivyo tunajengwa tuwe na takwa ndani ya Ramadhani ili ibilisi baadaye tusimpe tena nafasi akatutia wasiwasi ndani ya nafsi zetu, kwa sababu yeye sasa hivi yupo hivyo, kazi yake kubwa ni kukutia wewe wasiwasi, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Na kwa bahati mbaya Sio ibilisi, sio shetani peke yake, wakati mwingine ni binadamu mwenzako. Tunaambiwa minal jinnati wanas. Wakati mwingine binadamu mwenzako anakupelekesha mchomo, unafanya maasi, unafanya makosa kwa kupitia ushawishi wa binadamu mwenzako. Kwa hivyo hata kama ni binadamu mwenzako lakini akikushawishi katika mambo ya maasi, basi huyo mweke daraja moja ya ibilisi. Yeye na ibilisi daraja moja, na yeye ndio hatari zaidi. Binadamu mwenzako ambaye ni mkorofi anakupelekea au anakushawishi kwenye maasi, huyo ni ibilisi namba moja kuliko hata huyo ibilisi original. Huyo ndio hatari. Hivyo funga Ramadhani tumeletewa ili tupate kujenga takwa. Tukiangalia moja, yani mwanzo, ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmemuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia imani, imani ndiyo chombo pekee ambacho kinajenga msingi madhubuti na kuunganisha mawasiliano kati ya mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ina maana tunatakiwa kwanza kabla ya saumu tujenge imani zetu. Ya ayuhalladhina amanu, alafu ndipo kutiba alaikumus siyamu. Kwa hivyo saumu kwanza mtu awe na imani. Kwa hivyo kama mtu hana imani hawezi kufunga, na mtu akifunga kama hana imani hiyo sio saumu. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi katueleza kwamba kama mtu hawezi kuacha maneno ya uongo, hawezi kuacha kuutumia uongo, kwa hivyo huyo hana haja ya kuacha kula na kunywa kwa kusingizia saumu. Kwa hivyo mu'min hawezi kusema uongo, mu'min hawezi kuutumia uongo, mu'min hawezi kufanya dhulma, mu'min hawezi kufanya maasi. Ina maana ukifanya maasi, ukifanya dhulma, ukisema uongo, unapoteza sifa yako ya imani. Laisa almu'min bita'an wala la'an wala badhi lisan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza laisa almu'minu, hawi mu'min. Tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu. Sasa huyu mu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa almu'minu, hawi mu'min bita'ani, akawa na kawaida ya ta'ani. Ta'ani ni kulaumu kila kitu kwamba sivyo sicho nini, bila kutizama haki wala batil. Yani kwamba wewe unataka kujitengenezea wewe mazingira fulani, unakosoa tu bila na kulani na wala laan, wala mwenye kulani laani kuwapiza apiza. Ina maana hapa ni lugha chafu. Kwa ufupi kwamba mu'min hawi na lugha chafu, maneno machafu. Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu mu'min, lakini unaona kwamba matusi ni kitu cha kawaida, kumkashifu mwenzako ni kitu cha kawaida, yani na lugha za maajabu ajabu ni kitu cha kawaida, alafu unasifu kwamba ndio wapi kule bandarini wachukuzi lazima wawe na lugha hizo, sijui wavuvi lazima wawe na lugha hizo, samanini. Yeah. Uislamu unakubali wewe kuwa mchukuzi, Uislamu unakubali kwamba wewe kuwa mvuvi, Uislamu unakubali wewe kuwa kubeba zege na kadhalika, lakini sasa kinachokatazwa lugha chafu, vitendo viovu. Uislamu unakataa vitu kama hivi. Ya ayuhalladhina amanu laysa almu'min bita'ani wala la'ani wala badhi lisan. Kwa hivyo mu'min anatakiwa awe yuko safi, aepukane na lugha chafu, maneno yaliyokuwa sio na vitendo vilivyokuwa sivyo. Kwa hivyo kama utafunga, kutiba alaikum siyamu, saumu ni fardhi, ni lazima, lakini kwa mu'min, na mu'min asiwe na sifa za maajabu ajabu, asiwe na vitendo visivyoeleweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo funga ya Ramadhani ni kwa mu'min ambaye hana maneno machafu, lugha mbovu na vitendo visivyoeleweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa juu yenu saumu, ni lazima kufunga, sio hiari. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama mlivyofaradhishiwa kwa wale waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo imani inaunganisha uhusiano, mawasiliano kati ya mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ya ayuhalladhina amanu, wewe mu'mini, wewe na mimi mu'min, tunatakiwa imani zetu ziwe na athari nzuri. Kutokana na imani zetu tuwe tunaonyesha au tunadhihirika, tunaonekana na athari nzuri ambazo athari hizo tafsiri itapatikana kwamba sisi ni watu wenye imani. Tujijenge sisi wenyewe kwa takwa zetu, kwa kupitia takwa, yani amali njema, mpaka tuwe na takwa, mpaka ile takwa tutakayoipata kila atakayetuona na kutusikia yeye ndiye atafsiri kwamba huyu ni mu'min. Sio wewe ujitangaze kwamba mimi ni mu'min, sio wewe mwenyewe ujitangaze kwamba mimi ni mu'min. Hakuna hicho kujitangaza mwenyewe, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aliwahoji masahaba asubuhi, pamoja na kusalimiana, lakini anamuuliza kaifa asbahta, umeamkaje wewe? Anasema asbahtu mu'minan, nimeamka mimi ni Muislamu safi, mu'min safi. Anamkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa hoja. Kila kitu anasema kina sababu zake na kina uhakika wake. Thibitisha wewe kwamba kweli wewe ni mu'min. Toa uhakika ambao utathibitisha kwamba wewe kweli ni mu'min. Ina maana lugha hii kwamba kujitangaza kwamba wewe ni mu'min haitakiwi. Kinachotakiwa amali zako, vitendo vyako na maneno yako, mtu mwingine aweze kukutafsiri wewe kwamba wewe ni mu'min kutokana na vitendo vyako, kutokana na maneno yako, utafsiriwe na mtu mwingine. Kwa hivyo hii itakuwa ni athari nzuri inayotokana na ile imani. Na athari hii si jambo la maajabu. Wanasema kila kitu kina athari yake. Mfano imani ni itikadi. Imani ina maana ni itikadi, na itikadi inajaa ndani ya moyo. Mtu akisema kwamba, ukisema kwamba ni mu'min, ina maana ana imani, ana itikadi iliyojaa ndani ya moyo. Na ziko aina nyingi tu itikadi. Kuna watu wana itikadi ya mpira, kuna watu wana itikadi ya pesa, kuna watu wana itikadi ya nini, na kadhalika. Sasa athari inayokusudiwa, kwa mfano, unaweza ukasema kwamba jua ni kali. Jua ni kali. Utasema jua ni kali kutokana na vile jua, athari ya jua inavyounguza, ile mionzi ya jua inavyounguza, utasema jua ni kali. Sawa. Kwa hivyo huyu ni mu'min kutokana na yale maneno yake na vitendo vyake, utasema huyu ni mu'min. Yani moyo wake umejaa imani. Moyo ukijaa imani ndipo unapoweza kufanya vitu vya imani na kusema maneno ya imani. Anasema pia katika ua la wardi, utasema kwamba ua la wardi ni zuri.
Ua la wardi ni zuri. Ua la wardi ni zuri, unajenga itikadi, unajenga imani ndani ya moyo wako kwamba ua la wardi ni zuri. Mpaka mtoto mdogo anakubali ua la wardi ni zuri. Lakini athari iliyopelekea wewe utoe tafsiri kwamba ua la wardi ni zuri, athari gani? Wanasema raihataha tayyiba, harufu yake ni nzuri. Likiwepo ua la wardi inapatikana harufu nzuri. Kwa vile inapatikana harufu nzuri, basi unajenga imani kwamba ua la wardi ni nzuri kwa sababu lina harufu nzuri na kadhalika. Kwa hivyo huyu ni muumini mzuri, ni muumini wa kweli kwa sababu ya athari ya maneno yake na vitendo vyake. Utasema ni muumini wa kweli kwa sababu ana vitendo vya muumini, ana maneno ya muumini. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kwa hivyo maadamu sisi ni waumini, tunatakiwa lazima tufunge, na tutakapofunga iwepo athari. Tunafunga kwamba tuna imani kwamba saumu sisi ni fardhi, ni lazima tufunge. Ukifunga una itikadi kwamba hii saumu mimi ni lazima kufunga mimi, unafunga kwa hiari yako. Kwa hivyo amali njema utakazozifanya, maneno mazuri utakayoyasema kutokana na kulinda saumu yako, kutokana na kulinda saumu yako, tafsiri itakuja kwamba wewe una takwa, ni muumini uliokuwa na takwa. Innal muttaqina mafaza, wacha Mungu watapata kufuzu. Inna lilmuttaqina fi jannatin wa naim. Na aya nyingi ambazo zinawataja wacha Mungu watapata nini, watakuwepo vipi. Lakini kabla ya kupata hayo ya kuyapata, kwanza uyafanyie kazi hapa. Ufanye amali njema kwanza mpaka ufikie katika daraja ya kuwa mcha Mungu. Leo kuna mmoja anasema kuna walimu wamepewa mitihani wakaisainisha. Kwa hivyo anasema mpaka itakapofika Ijumaa, atakayeanza kuleta kuanzia Ijumaa, basi kuna ofa imetolewa kwamba atapewa. Wa mwanzo atakayeanza kupeleka Ijumaa kuna ofa atapewa, na wa pili atapewa. Sasa nini kinachotafutwa? Kwamba yule mwenye imani na ile kazi yake, kwamba mimi nifanye kazi yangu iwe iko sawa, nimalize iko sawa mapema tu, ndiye atakayepata mafanikio ya hiyo ofa. Kwa hivyo na sisi waumini, huo ni mfano wa kibinadamu na mengineyo, lakini waumini tutapata kuingia katika muttaqin, na muttaqina kuna neema mbalimbali zinawasubiria, wakiwepo wanawake mahuri lain. Na hawa wanawake wa kidunia nao wakifa nao wakiingia peponi nao wataingia peponi, lakini watakuwa ni wabichi kabisa na watakuwa ni wazuri kuliko hata hao mahuri laini wa peponi. Na hizo fursa nao wanawake pia hawazipati mpaka wajenge imani kwa kupitia saumu waipate takwa, ndipo watapata hayo malipo wanayopata wacha Mungu, si wanaume si wanawake. Man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya amali njema awe mwanamme awe mwanamke, falanuhiyannahu ayatan tayyiba, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo awe mwanamme awe mwanamke atapata maisha mazuri na neema za peponi pia ziko nyingi tu kwa wacha Mungu ambao wamefanya amali zilizokuwa njema hapa duniani. Kwa hivyo imani, na imani hii tunayozungumza iwe inafuata misingi ya sheria.
Inaongozwa na sheria imani hii tunayoizungumza. Kwa hivyo leo katika funga yetu hii ya Ramadhani tunakazia zaidi kwenye kujenga imani zetu ili saumu zetu zikubalike, ili saumu zetu zitizamwe kwa macho yote, kwa jicho la rehma. Kwanza imani zetu ziimarike, kwa sababu imani ndiyo msingi. Imani ndiyo msingi. Ibada zote kwanza iwepo imani, alafu ndipo ije swala na funga na kadhalika. Kwa hivyo kwanza tuzijenge, tuziimarishe imani zetu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba jadidu imanakum, zifanyeni mpya imani zenu, kila wakati mzifanye mpya imani. Utaifanya mpya kwa kufanya amali njema mara kwa mara, kila wakati, mara umefanya hili, mara umefanya hili, mara umefanya hili, yote yanakuwa ni mema. Kwa hivyo kila ukifanya amali njema tofauti tofauti, wewe unairenew imani yako. Ndio maana katika huu mwezi wa Ramadhani tukaikiwa mambo mengi sana, na kila moja lina thawabu nyingi sana, ili tuweze kukuza imani zetu. Na miongoni mwa athari na faida za imani, pia faida na athari nzuri zinarudi kwetu sisi wenyewe katika jamii zetu na familia zetu na maisha yetu. Unafaidika wewe mwenyewe imani yako ikiwa iko sawa. Moja, unapoijenga imani yako, ile imani katika athari zake, mizozo na ugomvi itakuwa hakuna. Ina maana tujitizame, tukiwa na mizozo na ugomvi kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu, tuzitizame imani zetu, tumekosea wapi katika imani. Kwa hivyo imani ikiwa ina kasoro inapelekea kwamba wewe ugombane na mwingine, uzozane, uvutane. Sio yani, wala hakuna sababu ya msingi. Yani mnagombana bila jambo, si jambo la kisheria, kwa sababu imani inazingatia, inaongozwa na sheria katika Uislamu. Je, huo mzozo wako kati yako wewe na mwenzako, je, sheria inaruhusu mzozane, mgombane, utumie njia hiyo ya kugombana? Lakini pia imani inakata hiyo mizozo na ugomvi. Katika athari na imani unakwepa mizozo na ugomvi, hata kama umekosewa wewe, lakini kwa kulinda imani yako unakwepa mizozo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza kwamba Muislamu almuslimu akhul muslim, akaeleza mambo tele ambao Muislamu na Muislamu hawafanyiani. Hakuna kugombana, hakuna kudhulumiana, hakuna mambo tele. Kwa hivyo imani miongoni mwa faida zake na athari zake kwamba ni kukata mizozo, kufuta mivutano iliyokuwa haina faida, ambayo iko kinyume na taratibu za kisheria. Na pia kama hakuna mizozo kati yetu, kama hatuna mivutano kati yetu, nini kitakachotokea? Tunajenga mshikamano, tunajenga umoja, tunapendana, tunaungana, tunashirikiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Tunapata kuifanyia kazi aya hii, wataawanu ala albirri wattaqwa. Lakini kama imani imetetereka, basi mtu anaweza akasababisha yeye mwenzake asisaidiwe. Mtu anaweza akasababisha, na nyinyi wenyewe kila mmoja anayo mifano tele ambayo inathibitisha kwamba fulani alichangia fulani asisaidiwe, na pengine mtu mwenyewe binafsi anajijua mwenyewe, anaweza akajijua mwenyewe, da fulani mimi. Na kuna wengine anajisifu hasa, yule bwana ilikuwa nini, mimi nilimwekea mguu pale, mimi ndio kazi yangu mimi, hajapata pale. Kuna wengine anaona sifa. Kwa hivyo hilo Ni kutokana na ukosefu wa imani. Ikiwepo imani hakuna vitu kama hivyo. Na pia ikiwepo imani, ikiwa imani iko sawa, yatakarabu nas, watu wanakuwa pamoja pamoja, kila mmoja anampenda mwenzake. Lakini itizama jamii tuliyokuwa nayo, kila mmoja sasa hivi anamkimbia mwenzake. Ina maana imani zetu zimeathirika, imani zetu zina mashaka, bila ya kufichana, bila ya kukwepa huku na kule. Hatuwezi kukimbiana, baba mmoja mama mmoja tunakimbiana, haiwezekani. Imani zetu zina mashaka, na hakuna shekhe, hakuna sharifu, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo yani jamii kwa ujumla, kila mmoja yashudu ba'dhuhu ba'dha, awe anaungana na mwingine, mshikamano upatikane kwa pande zote, waumini wote, jamii nzima kwa ujumla. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha kama vile buniani, kama vile jengo, matofali tofauti tofauti na mawe na vinginevyo, lakini vikiunganishwa pamoja mshikamano. Kwa hivyo sisi waumini ni makabila, mataifa, na tumetofautiana kwa namna tofauti tofauti, lakini tunatakiwa tuungane waumini, tuwe ni kitu kimoja, kila mmoja anamuunganisha mwenzake. Lakini kutokana na kukosea, yani kudhaifu nini, kuathirika na kudhoofika kwa imani, hatimaye tumekuwa mparaganyiko, mmomonyoko. Tunasema mmomonyoko wa maadili, si maadili. Imani haipo, imemomonyoka imani kwanza. Hayawezi kujengeka maadili kama imani haijajengeka. Imemomonyoka imani kwanza, ndipo na maadili yakamalizia. Mafuriko, yani imani zimekumbwa na mafuriko, hazikai, zinaburuzwa tu. Pia ndio hiyo wataalafu fima bainahum, umoja, mshikamano. Imani ikiwa madhubuti, unajengeka huo umoja bila yani ya mtu kuhangaika, unajengeka wenyewe umoja na mshikamano, sio kwamba mpaka ulazimishe wataswimwala. Kwa hivyo hali hii ya imani kama ikiwa iko madhubuti, mtu mmoja anahangaika kuwahangaikia wengi, kuhakikisha maslahi ya wengi wanapata maslahi yao, na wale wengi nao wanahangaika kwa pamoja kuhakikisha maslahi ya mmoja yanapatikana. Kwa hivyo kila mmoja anatizama maslahi ya mwenzake. Lakini je, sisi sasa hivi tukoje? Kila mmoja anatizama maslahi yake binafsi, hatizami ya mwingine. Hii ni kutokana na kuharibika, kuathirika kwa imani zetu. Nifike hapo, tutengeneze imani zetu ili tupate kuishi vizuri. Imani ni kitu cha maumbile kwa mwanadamu, kwa Muislamu. Na mwanadamu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inni ja'alun fil ardi khalifa. Mwanadamu yeye ndiyo kiongozi, ndiyo msimamizi, yeye ndiyo mwakilishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa uwakilishi wako, usimamizi wako, uongozi wako, tunasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Lakini yote haya, majukumu yote haya, kwanza imani iwepo, ndipo utaweza kuwa qawwamuna ala nisa. Kama huna imani madhubuti, huwezi ukawa qawwamuna ala nisa, huwezi ukawa khalifa kama imani si madhubuti. Kwa hivyo imani, kwa kuwepo imani, watu wanapata kuongoka katika maisha yao, wanapata njia ya kupita wakaweza kupata maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini kinyume na imani kuwa madhubuti, tutaendelea kupotea, kuparaganyika, kumomonyoka na mambo kuharibika na kadhalika. Allah tusalim salama. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali au kuna nyongeza tuna.